Akawaponya na shida zao.
Akawaponya na shida zao. Aha.
20.
Aha.
Kulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika maangamizo yao.
Sikia ya kwamba walimlilia Bwana awaponye shida zao. Na mstari wa 20 ukasema hivi ya kwamba na Bwana akatuma neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Which means ukililia Bwana, Bwana anakutumia neno. Haleluya.
Amen.
Ukimlilia Bwana, Bwana anakutumia neno. Na hilo neno, it has the power to heal. It has the power to deliver. It has the power to distract kitu chochote ambacho sio sehemu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The word of God. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Wakati Yesu alitoka mlimani kuomba, mpendo, ukitaka kushinda shetani, wachana na maneno, lakini simama na neno.
Amen.
Wakati Bwana alitoka mlimani, hata shetani hakuona aibu kusimamia huyu jamaa. Amejua ya kwamba huyu jamaa ametoka kufunga miaka siku 40. Unajua siku 40 ilikuwa 24 hours. Yaani ilikuwa 40 days 40 nights. Ndio, ama nasema uongo?
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jamaa anasimama mbele za Yesu anasema hapana. Alijua ya kwamba Yesu alikuwa anahitaji tu. Shetani akaanza kumshawishi. Alikuwa anadhani huyu akimwambia ya kwamba nitakupea hivi vitu vyote atamsujudia. Lakini nashukuru Mungu sababu kitu ambacho Yesu alisimama nacho, alisimama na neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe wakati shida inakupiga kidogo, wakati unaona shida katika maisha yako, na wewe unasahau neno. Nasema ya kwamba hapana, hii hapana, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tafadhali wapendwa, kama tunahitaji kushinda na tumeona the word of God ama the dimension of the word, it has power to create, it has power to deliver, it has power to change, it has power to heal. Sasa wakati unaanza kutumia neno hilo la Mungu, unaona unaanza kuwa heal. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So use that authority ambayo Bwana amekupea.
Amen.
May you use that authority ambayo Bwana ameachilia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You have that power. As long as you are the son and the daughter of God, you have that power. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusimame tu kwa miguu yetu tafadhali. Tumemalizia mahali hapo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Simama tu na nataka utumie hiyo neno ama authority ambayo Bwana amekupea ya neno na ukaweze kucreate. You have to create whatever you want in your life.